Jina naitwa Sospeter Wilbrod Kansapa, mchambuzi wa siasa na diplomasia na pia kitaaluma na kiutendaji ni mwanasiasa na mwanadiplomasia vile vile. Nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya kwa taifa hili, kwa uzalendo wa kweli ambao anaonyesha na kuudhihirisha katika taifa hili. Lakini vile vile nimpongeze Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye kiutendaji ndio mtendaji mkuu wa serikali na anafanya kazi nzuri kweli kweli tunaiona. Katika pongezi hizi, kumpongeza Mheshimiwa Rais pia ni kumpongeza kwa hatua madhubuti aliyokwisha kuichukua ya kutengua uteuzi wa aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Malinyi pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Malinyi. Katika mantiki ya kuelewa falsafa ya kuitumikia taifa, tunapata kuangalia viongozi hawa kutokana na kwamba walitanguliza maslahi yao binafsi, walishindwa kutafsiri falsafa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anataka watendaji wake au wasaidizi wake wawafanyie nini wananchi, namna gani wawe msaada kulisaidia taifa, namna gani wawe ni kimbilio kwa wananchi. Matokeo yao wao wametanguliza maslahi binafsi na kujikuta wanagombania miradi mbalimbali ya serikali, ambao kama ni kugombania miradi maana yake wanatanguliza maslahi yao binafsi, ndio maana wanajikuta wagombania miradi. Laiti wangekuwa wana lengo la kutekeleza miradi ya serikali moja kwa moja, wangewasiliana na wangetumia discipline nzuri ya mawasiliano na dhamana ya vyeo walivyopewa kuwatumikia wananchi na kuhakikisha wanasimamia miradi hiyo kiufasaha na kiufanisi, kuhakikisha inawalenga wananchi na kuleta maendeleo katika taifa letu. Hivyo basi, hii ni fundisho. Ni fundisho kwa viongozi wengine wote ambao wamepewa dhamana na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais katika sehemu mbalimbali za kiutendaji wao, wakapate kuwa na mawasiliano mazuri, wakapate kutanguliza maslahi ya taifa, wakapate kutanguliza uzalendo wa taifa, kwa sababu ukiwa na dalili za wiziwizi ndio utajikuta kwamba migongano ya kimaslahi itaibuka, na ndipo hapo tutajikuta kwamba hatuendi kutekeleza kile ambacho tunakusudia kuwatumikia wananchi, hatuendi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, hatuendi kutekeleza yale malengo makuu yaliyoadhimiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuenda kuwaletea wananchi maendeleo. Hivyo basi, wananchi wote wawe wazi na wao pia kwa nafasi zao, kuhakikisha kwamba viongozi wanaona viongozi wa namna hii wanapokuwa na migogoro kutokana na maslahi yao binafsi, wananchi wasiseme. Kuna uhuru wa vyombo vya habari. Wananchi semeni, pazeni sauti. Ninyi pia mtakuwa mnamsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba viongozi ambao wameteua kama wasaidizi wake kwenda kumsaidia kusimamia majukumu mbalimbali katika taifa na katika maeneo mbalimbali, basi wanapata kuonekana udhaifu wao na mapema sana, kama ambavyo alitembelea waziri mkuu katika ziara yake, amewabaini na hatua zimechukuliwa, wametenguliwa. Hii hapa haina pasa, itawaumiza wanafamilia kwa kuwa walikuwa ni wanufaika wa maslahi binafsi ya watu, lakini kwa maslahi mapana ya taifa, watu kama hawa ni bora wakapumzika, tukapisha wakawekwa wengine ambao watakwenda kwa dhamira ya dhati na kwa moyo mmoja na kwa kutanguliza uzalendo wa taifa hili, wataenda kutekeleza yale majukumu kitaifa. Lakini vile vile naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na safu kuu, makamu wa rais na waziri mkuu kwa teuzi zilizofanyika hapa. Ni wapo wengi walioteuliwa, lakini kibinafsi na kipekee niweze kumpongeza ndugu Gabriel Malata ambaye alikuwa kamishna wa vibali, kamishna wa kazi, lakini leo hii ameteuliwa kuwa msaidizi wa mwanasheria mkuu wa serikali. Yote hii ni kutokana na imani ya Mheshimiwa Rais juu ya mtendaji huyu, lakini inatokana na uzalendo alioonyesha kwa taifa lake kwa kutanguliza maslahi ya taifa mbele. Ametanguliza maslahi ya taifa mbele. Ukifuatilia ile swala lilikuwepo la makinikia, alikuwepo Bwana Mlata pale. Watu wengi waliweza kubeza na kusema serikali itashindwa, lakini Kwa kuwa alikuwepo pale na kutanguliza maslahi ya taifa, serikali iliweza kufanikiwa. Imekuja swala la ndege, Mheshimiwa Rais aliweza kumpachika kimya kimya pale katika ile swala, amekwenda kule, ndege yetu imerejea kutoka Afrika Kusini tukiwa tumeshinda. Yote hii inaashiria kwamba tuna kitu gani cha kujifunza kama Watanzania wazalendo? Tuna kitu gani cha kujifunza kama watendaji wakuu wa serikali? Tuna kitu gani cha kujifunza kama raia wa taifa letu? Je, kitu gani tutakao kutanguliza? Maslahi ya taifa, uzalendo. Ndio maana serikali haijapigwa. Zimekuwepo kesi nyingi miaka ya nyuma na katika tawala zilizopita. Tunaona tu kesi serikali inashindwa, inaishia kuingia gharama kulipa fidia na kuibiwa. Lakini kwa uwepo wa watendaji makini wa ambao wanaitafsiri falsafa ya Mheshimiwa Rais kivitendo na kiuhalisia na kizalendo, tunajikuta kwamba taifa linasonga mbele na haturudi nyuma. Hivyo basi binafsi niweze kumpongeza ndugu Malata na akaendelea na moyo huo huo katika nyadhifa aliyopewa, majukumu aliyopewa mapya, akasimame na kusimamia maslahi ya taifa kwanza, tutaweza kupiga hatua. Na wengine tuwepo kujifunza. Tujifunze kwamba watu kama hawa wanafanya mambo makubwa kama haya, basi kwa nini wengine tushindwe? Kwa nini serikali iwe inapigwa tu? Lazima tufike pahala tusimame. Lakini vile vile katika awamu hii ya serikali ya tano ya Jamhuri ya Muungano, awamu hii ya tano, tunapata kushuhudia kuna viongozi ambao ni vijana wameteuliwa kupewa nyadhifa mbalimbali, wamefika sehemu wamekuwa ni dira, wanaonyesha nuru ya kwamba taifa lina kila sababu ya kujivunia kuwa na hazina ya vijana ambao ni waelewa, wenye weledi wa uongozi, wenye nia ya dhati ya kulitumikia taifa, wenye moyo wa kizalendo. Binafsi nimpongeze pia Mheshimiwa Ally Hapi, mkuu wa mkoa wa Iringa, pamoja na viongozi walioshirikiana upande wa kanda za nyanda za juu kusini. Ukanda ule una vyanzo vingi vya utalii, una vivutio vingi vya utalii, una vyanzo vingi vya mapato, ina kila sifa ukanda ule, lakini ni miongoni mwa ukanda uliokuwa umesahaulika katika utalii. Hivi juzi wamefanya tamasha la hamasa ya kuhamasisha utalii ukanda wa nyanda za juu kusini. Vitu hivi tulizoea kuviona katika kanda nyingine za kaskazini, lakini kwa kuweza kuliangalia hili, unaweza kuangalia ni namna gani viongozi wenye maono, wenye nia, wenye kuamini, wenye uthubutu wanaweza kufanya jambo likatokea na likaleta mafanikio makubwa sana. Hivyo ni rai yangu kwa viongozi wengine wa mikoa mingine ambayo inaonekana iko marginalized, lakini si kwamba mikoa iko marginalized, ni nature ya viongozi wanaopatikana katika mazingira hayo ndio wanasababisha mkoa uonekane marginalized. Tukipata viongozi ambao ni makini, wenye uthubutu, wenye weredi, wenye nia ya dhati ya kutanguliza uzalendo, kila mkoa hauwezi kusema mkoa uko marginalized. Hakuna mkoa ambao ni marginalized. Ni kutokana na namna gani kiongozi anaenda kuamsha mulali na muhali wa wananchi kuwa sehemu ya kutumikia maendeleo ya eneo lao. Viongozi kuwa sehemu ya kutafuta wito wa wananchi, kuitikia wito wa kutumikia maeneo wanaoishi. Kimsingi, taifa hili lina fursa sawa, kila mkoa una fursa sawa, kila wilaya ina fursa sawa, kila kata ina fursa sawa ya kuweza kupata maendeleo ambayo wanataka wao. Viongozi ambao mmepewa dhamana katika maeneo hayo, kuanzia ngazi ya kata, kuanzia ngazi ya serikali za mtaa, kata, wilaya, sijui na matarafa, angalieni namna gani mnaenda kuwa ni sehemu ya kuleta hamasa za maendeleo, sio kuleta vikwazo vya maendeleo. Viongozi kuta wanaanza kugombania maslahi binafsi, tayari hapo ujue kuna kikwazo kikubwa cha maendeleo, hakuna maendeleo. Lakini viongozi wanaokuwa na lengo sawa, mshikamano wa kimawazo, kivitendo, kuwasiliana kabla ya kufanya maamuzi, basi watajikuta wanakuwa na maamuzi sahihi ya kuweza kuwatumikia wananchi katika maeneo yao na kufikia malengo na kutekeleza dhana ya kwamba taifa la Tanzania si masikini, lina utajiri wa kutosha. Ni ile tu maamuzi ya kwamba wananchi kwa kuongozwa na viongozi wetu tunaamuaje kuukataa umaskini, kama alivyoonyesha jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukataa kusema kwamba taifa letu si maskini. Na hii falsafa irudi hata kwa mtu binafsi. Ukisema wewe ni maskini, utaishia kuwa maskini kweli.
Lakini ukisema mimi sio maskini, Mungu kakupa akili, utashi, uwezo, viungo vyako vyote. Kwa nini usitumie viungo vyako na akili yako na utashi kupambana na mazingira kukopa maskini, kuliko unabaki kulalamika kusema kwamba sisi ni maskini? Na kuitafsiri hivyo tukipeleka katika ngazi ya kata, wilaya, taifa kwamba taifa letu ni maskini, kweli tutabaki kuwa maskini, watabaki kutuchezea. Taifa imara lina viongozi wenye uthubutu, lina viongozi wanaojali pasipo kubaguana kiitikadi, pasipo kubaguana kiimani. Basi turudishe kuangalia kwamba tunalitumikiaje taifa. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli ameonyesha nia ya dhati ya kwamba uzalendo namba moja unatakiwa kuwa namna gani. Namna gani mzalendo anakataa umaskini? Namna gani mzalendo anakataa kuhujumiwa? Namna gani mzalendo anakataa kuwa na viongozi wanafiki katika taifa lake? Namna gani mzalendo anakataa rushwa? Namna gani mzalendo anasimamia haki kwa wanyonge? Hivi vyote ni dira ambayo Mheshimiwa Rais amevionyesha kwa vitendo. Hivyo ni wajibu wetu wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, hata sisi tulioko nje ya ulingo ambao hatuko serikalini, ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunashuhudia na tunaona anachokifanya. Tuna haki na sababu na tunajisikia fahari kumsemea rais wetu kwamba ni jembe kweli kweli na ni jemedali kweli kweli. Ameonyesha nia, ameonyesha njia, amethubutu, ameweza. Kwa nini tushindwe? Tuliaminishwa kifikra kwamba mataifa mabeberu sio wa kuchezea. Mataifa mabeberu wao ndio wenye maamuzi juu ya rasilimali zetu. Ni kutokana na viongozi wabovu, wenye rushwa, wadhaifu, wasioamini kwamba wao wanaweza kusimamia maamuzi yao, na tukafika. Ndio walipelekea tukaibeba hiyo falsafa ya kwamba usigombane na mabeberu, lakini cha mtu chake. Taifa letu la Tanzania, rasilimali za Tanzania ni za Watanzania, sio za mtu uliopewa dhamana ukashindwa kutetea uzalendo katika taifa lako, unasema kwamba wale wana haki ya kuja kuchukua haya. Haiwezekani. Mheshimiwa Rais ametupa dira na ametupa jeuli ya kusimamia rasilimali zetu, na tutakuwa na jeuli kweli kweli kulinda rasilimali za taifa letu. Na hata viongozi mnaojisahau, msiwe too much soft kukubali rasilimali za taifa letu zikaibiwa kijingajinga tu. Tusimamie falsafa aliyosema Mheshimiwa Rais. Na nina imani tukienda hivi, hata muhula wa Mheshimiwa Rais utakapoisha, na hakika Mwenyezi Mungu atatuongoza kumpata kiongozi jemedari mwenye uthubutu kama alivyoonyesha Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Naomba